Man, tunarudi tena ndani ya Juma DePinbwoy the YouTube channel. Tunakuja na Mwizi. This time round sio mwizi tu, ni mwizi wa mapenzi. Track namba 3 kwenye album ya Peace and Money. Bro, imepigwa kwa ajili ya watu wanaopendana, sio kupendana tu, kwa kupendana kwa dhati. Yule mtu mwenye ako na wake mmoja na anampenda kwa dhati. Achana na hao watu wenye wako na watu wengi, unashindwa unapenda mgani msee. Hii ngoma ikipigwa, kuna picha moja inanikujia, kuna clip inasambaa sana kwa mitandao ambayo ilitokea wakati kwenye album listening party ya album listening party ya hii album ilifanyika sehemu fulani huko Bongo msee. So kuna hii party ya Zuchu na vibe kwa hii ngoma ikipigwa, and then Diamond yuko huko nyuma na washikaji tu kibao kibao, yani ina feel poa tu mzee. Hiyo picha inajenga ukali wa hii track, hii ngoma mzee inajiita Mwizi, Mwizi wa Mapenzi, track namba 3. So tunataka kuichambua. Oya, hii ngoma inapopiga unakumbuka tu ngoma zile za Zuchu za kitambo, yani akianza anza ile EP yake ya I Am Zuchu yani. Ngoma kama vile Utaniua, utani wewe utaniua niua, hizi hii ni ya majuzi hiyo. Ngoma kama Pwita Pwita, yani ngoma moja hatari sana. Uandishi utadhani ni wa Mbosso Khan. Sikiza hii track man. Sikiza beat ya. Yeah man.
Do you know when you call me your queen?
Aha.
Mwenzako I feel so happy, happy.
Kila siku hata mimi mwenyewe mtu akiniita my king nitafeel vizuri kwa sababu mtajiona ni kama ni mimi peke yangu kwenye hii dunia, tuko tu wawili mimi na yeye. Anasema do you know when you call me your queen, mwenzako I feel so happy. Uh-uh.
Do you know that you are my
Let's do this. Ooh.
Unakula so lovely, lovely.
You are my favorite human being. Yani kuna ma human being kina Juma hapo wako wengi, lakini wewe ndio favorite wa mtu msee. Unakuwaga so lovely. Sikiza mistari man.
Ah, jamani mwizi kaniibia na nisikilize. Ah, kanichimbia bwana uchezi sio chezi, nachanganyikiwa.
Jamaa ameiba moyo wake, roho yake imechukuliwa na mwizi huyu wa mapenzi, hadi anahisi kirizi, yani amechanganyikiwa kwa mapenzi.
Penzi kikohozi kwake nimepaliwa, haki ya mama chochote nitafanya. And I swear to God, haki ya mama chochote nitafanya. And I swear to God,
Anasema haki ya mama, haki ya Mungu, haki ya muogo, haki ya mayai, chochote nitafanya, and I swear to God, Mungu walai. We, mapenzi inaweza fanya useme vitu zingine hata huwezi kutaja msee. Anasema haki ya Mungu, yani chochote atafanya kwa sababu ya huyu msee tu, huyu msee tu. Huyu mwizi ameiba moyo wake, ameenda na ameiba roho, mapenzi yamejaa. Oh, damn man. Hizi ni tracks zenye zinajenga hisia vibaya man. Damn.
Baba, tazama ndege angani, wanaimba na kucheza. Zuzuzu, we mama, akili yangu.
Hata ndege wa angani wanaimba na kucheza sababu ya haya mapenzi. Sikiza man.
Niliomba dua nami nipate wa kunipendeza. Mungu tu aliye mwema amenipa
Yani alipiga magoti chini akaomba dua, Mungu nibariki na mtu, lakini Mungu kwa wema wake wote akambariki na huyu mpenzi wake mwenye. Oh man, anasema Mungu wetu aliye mwema tu akanibariki na wewe sikiza.
Omba huoni katina wenyewe
Na aha.
Tabia vimo twafanana, mapenzi bwana, hata tugombane mchana, usiku tumeshapatana, twacheka na kutekenyana.
Oh. Yani unaambiwa in short, wale wote watasema watasema tu, lakini mimi na huyu, anasema kwa tabia wanaendana, wanapendana. Hata wakigombana asubuhi, usiku tu watakuwa wameshapatana, wanacheka na kulishana na kutekenyana na kufanyana mavitu. Mambo gani Zuhura? Dope shit, this is my favorite song kwenye hii album. Mazee, napenda mapenzi man, hata kama kupenda ni ngumu, lakini mapenzi unaambiwa Mungu Yesu alituacha na kitu kimoja tu. Merry Christmas to everybody man. Mwaka tunaumaliza na mwezi wa mapenzi msee. Zuhura, damn man. Damn.
Jamani mwizi moyo kanibia, nahisi kihirizi, kanichimbia, maana mchizi sio chizi, kachanganyikiwa, mapenzi kikohozi, nimepaliwa, chochote nitafanya.
And I swear to God, haki ya mama chochote nitafanya.
Chochote nitafanya.
I swear to God. Track namba 3, unaambiwa kila siku love is a beautiful thing. Ukipata mtu mnapendana, mnaendana na vitu zote mnanini. Oya, mtu asikwambie watu wakipendana kuna kugombana, kuna lazima kuwe na 1 2 3 ambayo watu lazima wavurugane, ndio kawaida ya mapenzi hayo msee. Lakini so long as mtavurugana and then mpate suluhisho na muishi kwa amani bila watu kuingilia, hiyo ndio mapenzi mazee. Zuhura anasema huyu mtu ameiba mapenzi yake na ameswear kwa Mungu na mamake atafanya kila kitu yani awe na huyu msee. Damn. This is my favorite type track kwenye hii album, track number 3. Album inajiita Peace and Money kutoka kwa Zuchu. Damn man. Bye bye for now wazee.